Kanisa. Shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom.
Nimekuja kutoa ushuhuda wangu siku ya leo kwa mambo makubwa ambayo Mungu amenitendea. Mimi mnayeniona hapa mbele, nadhani mtumishi wa Mungu ananikumbuka. Mimi nimesomeshwa na wazazi wangu kwa shida sana. Mama yangu mzazi alinisomesha kwa biashara ya vitumbua mpaka chuo kikuu. Lakini nilipoanza kazi rasmi mwaka 2015 nilianza ulevi wa kupindukia. Nilikuwa nakunywa pombe ambazo leo najiuliza nilikuwa na uwezo gani wa kuzinywa. Ilikuwa nikipokea mshahara mpaka nihakikishe mshahara umeisha ndo nakumbuka kurudi kazini. Ikafikia hatua pombe hizi zikanisababisha nikaanza kupoteza watu muhimu kwenye maisha yangu, watu ambao walinipigania, watu ambao walikuwa bado wanaendelea kunionyesha njia nzuri ya mafanikio. Niliwapoteza kwa sababu ya pombe. Ikafikia hatua nikapoteza na kazi yangu kabisa. Lakini ndugu zangu, nilikuwa mwalimu.
Ulikuwa nani? Wa
Mwalimu niliyepewa dhamana ya kuwafundisha watoto shule ya sekondari Roho iliyoko kwa Sadala, Moshi, Kilimanjaro.
shule gani?
Ndugu zangu walinipambania kadri ya uwezo wao, lakini niliendelea kupotea na kutumbukia kwenye hilo shimo la pombe. Nikawa kituko kabisa. Nikapoteza ndugu, nikapoteza marafiki, nikabaki na wale wachache ambao kwenye shimo hilo wamo humo. Ndio walikuwa marafiki zangu, ndio walikuwa ndugu zangu. Nilipopoteza ndugu, nikaamua kukimbia, kaondoka nikaenda nchini Kenya, nikapoteza kabisa mawasiliano. Lakini nina shangazi yangu ambaye kwa bahati mbaya hajafika leo hapa kwa sababu ametoka safarini kwenye mazishi Mwanza, ameshindwa kufika hapa, ila anafikaga mara kwa mara. Yeye naye alinipambania sana wakati nasoma, kwa hivyo ana uchungu na mimi. Alimwona mtumishi wa Mungu hapa, akamweleza maisha yangu. Mtumishi akampa unabii, akamwambia huko alipo Kenya naona mauti. Na ni kweli yale maisha niliyokuwa naishi ni barbarian life ambayo anytime you die. Shangazi yangu kikamuuma, akahangaika sana kunitafuta. Nilikuwa nikipatikana kwenye simu na ndugu wengine, natumiwa mpaka nauli ya kurudi nyumbani na kunywa pombe. Lakini cha ajabu, shangazi aliponiambia habari ya mtumishi Frank, sijui hata niliondokaje Kenya. Vikwazo vyote mpakani nilipita bila tabu. Nikatembea kwa msaada wa Mungu mpaka nikafika nyumbani Kilimanjaro. Nikasafiri kutoka Kilimanjaro nikaja mpaka hapa bila kikwazo chochote. Na nikafanikiwa kufika kwa shangazi yangu ambaye kwa sasa hata kwenye simu yangu sijamsevu shangazi. Nimemsevu Auntie Maza. Ni shangazi na ni mama pia. Kesho yangu tena. Lakini nilipofika hapa nilipata energy mpya. Nilipata nguvu mpya. Nikamsihi Mungu anisaidie. Nina ndoto ambazo zilipotea. Zilipotea kabisa. Ile nguvu iliyonikuta nikiwa hapa ilinifanya niendelee kuamini kwamba hapa kuna uponyaji.
Sasa hebu tuambie nini kilitokea?
Nimeacha pombe na naichukia pombe sana. Mtumishi huyu siku ya mkesha wa mwaka mpya alinipa unabii, akaniambia anaona kazi nzuri kwangu. Aliniambia anaona nikiwa nimechomekea, nimefunga mkanda na kwenda kazini. Mtumishi, Nitachomeka na nitafunga mkanda kazini.
Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena.
Kesho asubuhi kwa uwezo wa Mungu nitachomekea na nitafunga mkanda nikienda kazini.
Ametenda maajabu nami siwezi. Nikwambia ninaona ukichomekea mkanda, suruali na mkanda, naona nikienda kazini.
Sawa? Naam. Naam.
Neno limetimia.
Limetimia tena kwa spidi ya ajabu.
Kesho Jumatatu naenda kuchomekea uende kazini.
Asubuhi na mapema.
Mpaka anakosa cha kuongea. Mpaka anakosa.
Yaweza kuwa huko kwako kuna mtu kama mimi. Hatupendi maisha hayo. Sio sisi. Kila mtu anapenda kuwa na kitu kizuri mbele yake. Msiwakatie watoto wenu tamaa. Hapo mahali pana jambo kubwa. Waleteni ndugu, waleteni watoto wenu. Mimi mtumishi nawapenda sana kina mama.
Amen.
Wakina mama ndio wamenipigania mimi, wamenisomesha, nimepotea, wamenikomboa tena, wamenileta kwenye mikono salama ya Mungu. Wakina mama, asante.
Amen. Sikiliza.
Sawa sawa.
Pale unapoenda kazini, nikuomba unabii.
Naam. Sawa.
Ule ni mwanzo tu wa kazi.
Sawa sawa.
Kuna kazi nyingine zaidi ya hiyo. Hiyo kazi ni nzuri, lakini kuna kazi iliyo nzuri zaidi ya hiyo.
Sawa sawa.